Haujambo na karibu ndugu mtazamaji wa chaneli yako pendwa ya HODM TV. Tunasema arts with ethics, sanaa na maadili. Tanzania kwa sasa tupo katika wasiwasi, tupo katika kipindi kigumu ambacho tunahitaji mshikamano na baraka za Mwenyezi Mungu ili tubaki kuwa na amani yetu kama zamani. Tuwe na amani yetu ambayo imedumu kwa muda mrefu, sababu manyangunyangu au tunasema manyang'au hawapendi tukiwa na amani, hawapendi nchi za Afrika ziwe na amani. Wanataka tugombane ili wazoe rasilimali zetu, wanataka tugombane ili watutawale, wanataka tugombane ili waendeleze ukoloni mamboleo, kwa sababu tukiwa kitu kimoja hatuwezi kugombana. Tukiwa kitu kimoja tutaendelea na tutaukataa ukoloni mamboleo, na nchi yetu ya Tanzania itaendelea au nchi zetu za Afrika zitaendelea na kuwa imara zaidi. Ndio maana unaona nchi yoyote ya Afrika ikitaka, au tuseme nchi yoyote hapa duniani ambayo haitaki demokrasia, inataka single party system, mfumo wa chama kimoja au tuseme mfumo wa kijamaa, basi anakuwa ni adui au hiyo nchi inakuwa ni adui wa mabeberu au ni adui wa nchi za NATO ambazo ziko chini ya Marekani. Yaani nchi yoyote ambayo ikitaka kuwa single party, na maana mara nyingi hizo nchi watakuwa wanaelewana. Tumeona nchi za kisoshalisti, nchi zinakuwa zimetulia, hakuna ugomvi. Nenda kule Korea Kaskazini hausikii mgogoro wowote. Ina maana msipogombana, manyang'au hawawezi kupata chochote kutoka kwenu, hawawezi kuwatawala na hawawezi kuwaendesha. Ndo kitu ambacho manyang'au wanatutarget. Vurugu zote ambazo zinaendelea kwenye nchi ya Tanzania ni kutokana na demokrasia multi-party. Sasa inakuweje? Ni kwamba tuliingia kwenye demokrasia ili tu tuweze kupata au kushirikiana na wazungu wasituwekee vikwazo, tuweze kufanya biashara na kupata uwezeshaji wa mashirika ya kimataifa na mambo mengine kadha wa kadha ambayo yanapatikana kwa nchi za kibepari. Lakini sio kwamba Tanzania ilipenda kuingia kwenye mfumo wa vyama vingi, bali tulilazimika tu kuingia kwenye mfumo wa vyama vingi ili kuepukana na vikwazo vya nchi za kibepari ambazo ni Marekani, NATO. Hivyo sasa kinachoendelea Tanzania ni vitu vingi. Mara utasikia Captain Teshi kaongea hivi, mara Humphrey Polepole katekwa. Sasa kwenye kutekwa Humphrey Polepole hakuna aliyethibitisha, yaani hakuna ushahidi ambao utatuonesha kwamba ametekwa au hajatekwa, sababu tumesikia ndugu wa Polepole wakisema Polepole ametekwa, lakini polisi wamesema wanamfuatilia hicho kisa, wanafuatilia hicho kisa na wao wanamtafuta Polepole ili aweze kujibu tuhuma ambazo alituhumiwa. Yaani kuna kesi ambazo inabidi azijibu kutokana na makosa ambayo anashutumiwa nayo. Sasa hapo huwezi ukajua kwamba kweli Polepole ametekwa au hajatekwa, ni kiki imetengenezwa au ni mpango fulani umetengenezwa ili kuandaa tension kwa Tanzania. Kwa ni vitu viwili ambavyo vinachanganya. Sasa kwa sisi wazalendo hauwezi ukaenda kwa mihemko, lazima utafakari kwa kina jinsi nchi inavyoenda. Na vurugu zote hizi ni kutokana na katiba, lakini pia na script ambayo ilitengenezwa na wazungu, ambayo imetengenezwa na mabeberu ili tuifate, tushindwe kuelewana, tushindwe kufanya kitu chochote, tuwafate wao au tuende kwenye mipango yao waweze kukomba rasilimali za nchi.
Yes, habari za wakati huu Tanzania. Majina naitwa Captain Teshi, afisa kutoka jeshi la wananchi wa kikosi cha Saki, kwa maana kwamba ni kikosi cha anga ya kijeshi.
Yaani ninachokiongea hapa unaweza ukanielewa au unaweza usielewe, inafuatana na uwezo wako wa kufikiri.
Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba muda huu kuzungumza nanyi
Lakini nakuambia ukweli kabisa ni kwamba hata kama wewe hapo ukapewa hii nchi tukasema iongoze nchi ya Tanzania, unaweza mipango yako ambayo uliipanga usitekeleze kulingana na kwamba ulikuwa hujui viatu vya urais ukivivaa, je, kuna nguvu gani ambayo itakuja?
kubwa sana muda mwingine ikiwa naiona hatari mbele yetu taifa. Haikuwa rahisi hata kidogo
Kwa sababu utaenda kwenye script.
mpaka leo hii
Ukienda kinyume na script inabidi uwe jasiri na uwe tayari kupoteza maisha au upate madhara yoyote yale ambayo yatakufanya usiwe sawa.
nikiwa mbele yenu naongea haya mambo. Haikuwa rahisi kwa sababu nazijua taratibu zetu hasa kwa mambo kama haya.
Yaani inamaanisha kwamba uongozi wa kuongoza nchi una pressure kubwa sana, mpaka pale ambapo tutabadilisha script ambayo tuliandikiwa na manyang'au.
Haikuwa rahisi mpaka kuamua kufanya. Kwa maana hiyo sasa nilikuwa nikiwa naifahamu hatari hiyo
Maana yani kila kiongozi ambaye anaingia madarakani inabidi analazimika kufata script ya manyang'au au wanasema mfumo.
iliyopo mbele yao nchi kwenye utaratibu wetu, desturi zetu, pia katika mambo mengine. Sitojali hizo hatari kwa namna yoyote, kutomuogopa,
Ina maana ukienda kinyume na mfumo unakuwa upo hatarini.
ila heshima yao ni kubaki pale.
Muda wowote unaweza ukapoteza maisha au ukaangushwa kutokana na kwamba unaenda kinyume na mfumo.
Hivyo basi nimeweza kuandika barua kwa wakuu wangu wa kazi, kwa maana kwa John, kueleza kwamba siridhishwi kabisa
Kwa kiongozi wa nchi unaweza ukamlaumu, lakini cha msingi Tanzania tunahitaji kubadilisha script, tubadilishe katiba.
kwa yanayoendelea nchini na naiona hatari kubwa sana sana katika taifa letu. Hivyo basi ni vyema kama jeshi kuchukua hatua haraka sana kabla hatujachelewa, kwa kuwa imani pekee iliyobaki kwa Tanzania ni jeshi lao, japo muda mwingine wanasiasa wanajaribu kuliingiza jeshi letu kwenye mambo ya siasa,
Katiba tukiibadilisha tutapata katiba imara ambayo itatufanya Watanzania tuwe na umoja. Watanzania tujue tunafanya nini na bila kuendeshwa na mfumo au na mabeberu. Ni kama hivyo.
kulitumia ili waweze kufanikisha mambo yao, lakini tumebaki kuwa imara na bado tuendelee kuendelea kuaminika na Watanzania.
Sisi ni wazalendo. HODM TV tunahubiri ukuu wa Mwafrika, tunahubiri amani Afrika. Tunataka Tanzania tuwe na amani, tuache migogoro, tusiwe na migogoro, tuendeleze amani kama aliyoiacha baba wa taifa.
Hivyo basi, kwa kuona hilo na kuona hali ambayo ipo kwa sasa, sehemu pekee na imani pekee ya Watanzania ni kwenye jeshi lao. Hivyo nashauri jeshi letu liweze kuchukua hatua haraka sana, haraka sana
Nakaribisha maoni na watu wana mitazamo tofauti tofauti, lakini kumbuka kwenye mitazamo yako weka uzalendo wa Tanzania, kuwa mzalendo.
na kuweza kuweka mambo sawa kuliko kuendelea kuyapeleka kwenda mbele, hasa katika hili swala la uchaguzi.
Weka uzalendo wa Tanzania, kuwa mzalendo. Watanzania hatutakiwi kuuana, Watanzania hatutakiwi kunyanyasana, inabidi tuishi kwa umoja, tuenjoy wote keki ya taifa na tuishi kwa amani.
Baada ya kufanya hivyo, liweze kuwasikiliza wananchi wenye taarifa, kwa maana kwamba taarifa mbalimbali kutoka kwa wananchi, liweze kuwasikiliza na maoni yao. Wanasiasa wazalendo waweze kusikilizwa nao, wenye uchungu na taifa hili wapo, wanajulikana.
HODM TV inahubiri ukuu wa Mwafrika.
Mfano kuna mzee mtu mzuri kabisa huyu nani Warioba, mzee mzuri sana na sijui kwa nini wanampuuza.
HODM TV tunahubiri amani. HODM TV tunataka Afrika ambayo imejikomboa, Afrika ambayo iko huru.
Kuna huyu Humphrey Polepole, kuna mzee Butiku, Kuna majaji wazuri, mfano huyu Jaji Makarama na wengine wengi.
We angalia nchi kama Burkina Faso kwa sasa iko huru, inajiendesha yenyewe inavyotaka.
Pia viongozi wa dini na makundi ya haki za binadamu, viongozi wastaafu wazalendo, kuna viongozi wastaafu wengine sio wazalendo, na wanaharakati wazalendo wanaoisaidia taifa kwa kuibua mambo mbalimbali, mfano mambo ya ufisadi, madaraka na kuibua mambo mengine ambayo yanaisaidia jamii kwa namna moja au nyingine kuweza kutatua kero mbalimbali za kijamii.
Niger, Mali zinajiendesha inavyotaka, lakini sio kwa urahisi, kwa sababu pale kuna shinikizo kubwa. Kwa mfano Ibrahim Traore amekoswakoswa kuuawa zaidi ya mara 20. Wewe utaona kwamba ni hatari kiasi gani ukienda kinyume na manyang'au.
Kama sisi tukipuuzia hili, basi tusije kuepuka lawama pindi mambo yatakapotokea mabaya.
Sasa mkienda kinyume na manyang'au inabidi ukubaliane na vitu kama hivyo.
Tusije kuepuka lawama kama tukipuuzia.
Uwe jasiri, uwe na moyo mgumu, hivyo utaweza kuendana na manyang'au.
Nilikuwa naomba kabla tujaendelea mbele zaidi, nilikuwa naomba kuna jambo moja jaribu kuliangalia hapa, lakini kuweza kutupa mwanga mzuri wa mambo Ndio nitakayoelezea hapo mbele.
Lakini ukiogopa kuendana na manyang'au, ina maana ukiogopa kugoma kuendana na manyang'ao, ina maana lazima utafata kile manyang'ao ambacho anakitaka, lazima watanyonya rasilimali za nchi, lazima nchi yako itabaki kutokuwa na maendeleo, lazima mtavurugana kwenye nchi kadha wa kadha.
Kuna kitu kimoja kinaitwa deep state. Deep ndani ya deep state ni kundi la watu wenye ushawishi mkubwa ndani ya serikali au taasisi za dola ambazo wanafanya maamuzi kushinikiza kwa siri
Asante kwa kusikiliza HODM TV.
bidhaa ya umma au bidhaa yoyote ya ndani kihalali.
Subscribe, bonyeza alama ya kengele, tuwe pamoja katika kujadiliana mambo ya kisiasa, lakini kuhubiri amani na umoja wa Tanzania na ukuu wa Mwafrika udumu ndani yetu katika Mungu.
Mara nyingi kundi hili linaaminika kuwa linaendelea kushika mamlaka hata serikali inavyobadili. In short, ni serikali ndani ya serikali, remote control.
Asante.
Ni serikali ambayo inafanya kazi nyuma ya pazia na mara nyingi wanatumia ushawishi wa taasisi kama zifuatazo: jeshi, idara ya usalama, polisi, mahakama, wakurugenzi, ma CEO wa mabenki na taasisi za fedha, viongozi wakubwa wa kibiashara na matajiri wakubwa, media mfano TV, redio na magazeti, wasanii na watu mashuhuri, na muda mwingine wanaweza kutumika bila hata wao wenyewe kujijua kama wanatumika na hao deep state.